Valentine Day, Februari 14, 269 Anno Domino. Dunia nzima hutambua siku hii kama sikukuu ya wapendanao. Leo katika Historiana tunakuletea chanzo na asili ya siku hii. Kwa nini inafahamika kama siku ya wapendanao? Haya yote utayapata hapa. Siku ya Valentine Day asili yake ni kutoka dola ya Warumi. Ni siku ya kumbukumbu, yaani Memoria Day, na sehemu nyingine hufahamika kama festum. Maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padre Valentino aliyeuawa na utawala wa Kirumi. Mtakatifu Valentino alizaliwa mwaka 226 Anno Domino huko Terni nchini Italia na aliuawa Februari 14, 269 huko Roma, Italia. Aliuawa kwa sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo imeenea sana katika nchi za Magharibi na baadaye karibu sehemu kubwa ya ulimwengu huisherehekea kama siku ya mapenzi, kinyume cha dhamira ya Mtakatifu Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi. Hii ilimaanisha kuwa kama wangeoa wasingekuwa huru kwenda vitani, bali kuwa na familia zao tu. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linapinga. Padri Valentino ambaye alikuwa Roma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kuishi pasipo ndoa, kwani ni dhambi na ni kitu kisichokubalika mbele za macho ya Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kubwa kwenye makatakombe, yaani mahandaki, chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Na alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padri Valentino alishikwa na uongozi wa dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waamini wake wafunge ndoa badala ya kuishi maisha pasipo ndoa. Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume kote ulimwenguni likatenga tarehe maalum ya kukumbuka kumbukumbu ya Padri Valentino kama mfia dini, sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa na wanandoa. Ni tarehe hii, siyo tarehe nyingine, bali ni Februari 14 kila mwaka. Baadaye ikapokeleka na watu hata wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kufanya kumbukumbu kwa Mtakatifu Valentino kama mtetezi wa ndoa. Maudhui ya siku hiyo kwa wasio wanakanisa imechukua maana nyingine ya kwamba ni siku ya wapendanao hata kwa wasio wanandoa, ili mradi wanapendana, kitu ambacho ni kinyume cha malengo ya mfia dini Mtakatifu Padri Valentino aliyetaka vijana wafunge ndoa badala ya kuwa na hawara. Wenye hofu ya Mungu tunaalikwa kuiheshimu siku hii kama ni siku takatifu ya kumpendeza Mungu kwa watu tuwapendao, na sio kuifanya kama siku ya kutenda machukizo mbele ya Mungu. Tumuombe Mtakatifu Valentino, padri na mwalimu wa kanisa, atuombee kwa Mungu tuwe na upendo wa kweli kwa watu tuwapendao, ili hatimaye tutimize mapenzi ya Mungu wetu. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi.
Usiache kufuatilia Historiana wakati ujao.